Ningependa utafakari hili. Umepigwa risasi na vilevile baada ya kuweza kuelekea hospitalini unaambiwa na madaktari, mpenzi mtazamaji, kuwa unapotolewa risasi hiyo basi huenda ikaweza kuhatarisha maisha yako hata zaidi. Basi ndiyo hali ilivyo kama jinsi anavyotueleza mwanahabari mwenza Busara Naaman kwake Robert Wanyonyi, mkazi wa Pipeline hapa jijini Nairobi, ambaye ameketi au ameishi kwa miaka 2 sasa na risasi kifuani mwake.
Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2017, tarehe ambayo Robert Wanyonyi mwenye umri wa miaka 32 anasema kamwe hatoisahau na daima itasalia katika kumbukumbu zake.
Nilivamiwa asubuhi ghafla kutoka kwa nyumba na wakora. And then wakati walikuja kunishambulia, wa kwanza alikuja kama customer. And then after kuscroll simu mimi niliona watu wengine wanne, watatu wakiingia. Safari moja tu prrr, wakisema leta ile pesa uko nayo yote. Sasa hata sikuwaona. So walinipiga risasi ya mkongo na wakanipiga ingine ya mkono.
Ni shambulizi ambalo limemdhuru pakubwa, kwani sasa hana uwezo wa kusimama, kutembea au hata kuketi, kwani risasi hiyo ilimvunja uti wa mgongo na kusalia kifuani kando ya moyo wake.
Saizi vile niko hivi, siwezi kukaa chini, siwezi kupenduka, siwezi kuinuka, siwezi kufanya chochote. Niko tu vile niko hivi.
Anasema madaktari walimshauri kutoitoa risasi hiyo kwani huenda kutolewa kwake kukasababisha maafa yake. Wanyonyi ameishi na risasi hiyo mwilini kwa takriban miaka 2 sasa.
Ile ya mkongo ilicross na ilipikwa na right, ikacross ikakuja left na ikasimama karibu na roho, na mpaka wa leo bado niko nayo, na walisema hawezi kuitoa.
Kufuatia changamoto ya Wanyonyi ya kutoweza kusimama au kuketi kulimfanya kupata vidonda mwilini almaarufu bed sores, ambavyo anahofia kuwa vinatishia afya yake. Kwa sasa yupo nyumbani kwani hospitali ya rufaa ya Kenyatta ilimruhusu kuelekea nyumbani kwani ada ya matibabu ilikuwa imefikia milioni 4 na hakuwa na uwezo wa kuilipa ada hiyo.
Lakini ile yenye ilinipika kwa mkongo ikaenda ikanifunja spinal cord. So nikapelekwa hospitali, but si kujua hata kama niko paralyzed. Ilinichukua muda sababu nilifika mahali nikajiuliza, na mbona sitokangi kwa hii kitanda, mbona huwa sipenduki? Nikapatiwa ruhusa ya kwamba nipelekwe spinal injury, niende nifunzwe how vile nitakuwa nikitumia wheelchair, na hizo pesa hatukuwa nazo. Ya sasa katika harakati ya kulala hapo tungojee bili pesa itafutwe ilipwe tena. Sasa ndio nikaanza kuwa mgonjwa sasa, nikatishikwa na hizo vidonda. So nikashikwa hizo bed sores, sikanikula side zote mbili, sikanikula na huku nyuma, then sikanikula paka na miguu. Sasa demo tena hizo vidonda ziliendelea kupona, bili ikawa juu, akanidischarge akasema niende nyumbani, na bili yangu ikakuja 4 million. So nikawa sasa sijapona, siwezi kukaa chini, wamenipatia ruhusa niende nyumbani, tena sina pesa.
Na sasa anatoa wito kwa wafadhili na hata viongozi humu nchini kujitokeza na kumsaidia kupokea matibabu angalau aweze kuketi kwa kutumia viti maalum vinavyojulikana kama wheelchairs ili kujiepusha na athari zaidi za vidonda hivyo vya bed sores.
Sasa ile kitu mimi nataka saizi, maybe nikisaidiwa nikienda hospitali wanisaidie tu vile naweza at least ni just hiyo mguu niweze kukaa chini. So nikikaa hata kwa wheelchair ni alafu nitafute maybe kama ni pesa nipate kidogo, naweza at least fungua hata kabiashara kingine.
Nelly Wanyonyi mwenye umri wa miaka 27 ni mkewe Wanyonyi na wamebarikiwa na watoto wawili. Anasema changamoto anazozipitia ni nyingi mno, huku akizidi kutoa wito kwa wafadhili kujitokeza. Jukumu lake kuu ni kuhakikisha kuwa amemgeuza mumewe kila baada ya masaa 2 ili asiathirike na vidonda. Kando na hayo, Nelly humsafisha mumewe na pia kumbadilisha nepi, ikizingatiwa kuwa hawezi kusimama ili aweze kujisaidia haja ndogo au kubwa. Anasema majukumu hayo yote pamoja na kuwalea wanawe wadogo wawili yamemfanya kuacha kazi kwani hakuna mtu mwingine wa kumsaidia.
Tangu mume wangu aumie, aliniachia nikiwa na duka, na katika hii harakati nikawa kila wakati naenda hospitalini, kila wakati naenda kule kumwona, na biashara ikafika mahali ikaanguka, na venye ilianguka nimekuwa na maisha magumu, manake nimekuwa naenda ninafulia watu manguo ili nikaweze kupata chakula na nikaweze kulipa rent.
Nimekuwa na hali ngumu kabisa.
Anasema awali maisha yalikuwa mazuri kwani mumewe alikuwa na uwezo wa kujitafutia na kuilisha familia yake pamoja na kulipa kodi. Lakini sasa mambo yamegeuka kwani mara nyingine wanakosa hata chakula na mara nyingine kufungiwa nje na mwenye nyumba kwa kukosa kodi.
Hawakupata waliohusika katika kile kisanga. Tulienda tu nao na wakaongea na madaktari, wakaanza kushughulikia mme wangu na kukanyamazika mpaka wa leo.
Violet Nekesa ni mamake mdogo wa Wanyonyi na anasema kuwa hali ya mwanao ni pigo kubwa kwa familia yote kwa ujumla, kwani alikuwa tegemeo kwao na familia yake binafsi.
Sasa huyu mtoto alipoumia yenyewe tumerudi chini kabisa. Hakuna msaidizi yeyote mwenye anaweza tusaidia kama sisi watu wenye hatujiwezi kabisa. Hata sasa hivi pia tuko hivi hapa hivi, yenyewe maisha imekuwa ngumu. Yaani sijui nieleze kivipi. Sasa mimi kitu iliyoko naomba wafadhili wenye tu wajitokeze tu kijana, hata angalau tu akae tu hata kwa wheelchair tu peke yake, awatusaidie angalau maisha yetu irudi vile ilikuwa.
Licha ya masaibu anayoyapitia Wanyonyi, anaimani kuwa wafadhili watajitokeza na kumsaidia kupata matibabu ili aweze kutimiza ndoto yake ya angalau kuweza kuketi ndio aweze kurejelea maisha yake ya kawaida japo si kikamilifu. Nikiripotia Mwanga wa Ebru kutoka eneo la Pipeline hapa jijini Nairobi, jina langu ni Busara Naaman.